Hapo dukani, naenda hapo dukani.
Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba, kamishna msaidizi Mohamed Shehani Mohamed amesema.
Kwamba imetokea ajali majira ya saa 8 mchana katika maeneo ya Kianga ambayo iko wilaya ya Chake, na magari mawili yaligongana ambayo ni gari Fuso Z 974 AJ ambayo lilikuwa linaendeshwa na Nasoro Ali Musa, ana miaka 27, Mshirazi wa Msingini, lakini gari keri ni Z 423 GA ambalo dereva wake bado hajapatikana. Baada ya kutokea ajali hiyo alipotea na mpaka sasa hivi bado hajajitokeza. Lakini katika ajali hiyo ilitokea ajali ambao watu wawili walifariki, ambayo ni Shahame Shamata Hamadi ana miaka 30, yeye ni Mshirazi wa Maziwa Ng'ombe, lakini vile vile Haji Juma Faki ana miaka 37, 35, vile vile ni mkazi wa huko Maziwa Ng'ombe. Lakini vile vile majeruhi walipatikana, majeruhi Ali Saleh Kombo miaka 25, Hamadi Khatibu Faki, Hamadi Faki Khamis na Shahame Faki, ambao kwa sasa hivi wote hao wamelazwa hospitali ya Chake Chake kwa kuendelea na matibabu.
Naye Daktari dhamana hospitali ya Chake Chake Dr. Yusuf Hamadi Idi amekiri kupokea majeruhi 6 ambao wawili wamefariki dunia na wengine 4 kulazwa hospitalini hapo.
Saa 8:30 nimepokea majeruhi waliopata ajali katika gari cha Keri ambayo inasemekana ilipata ajali katika maeneo ya Maili Tano. Nimepokea majeruhi 6 na kati ya hao wawili wamefariki dunia. Mmoja alifariki katika ajali huko huko alipofika hapo kisha kwa maiti, na wa pili pia alikuwa anamalizia kwa sababu tunamfikisha katika eneo la huduma tayari majeruhi naye pia amefariki. Kwa hivyo wawili ndio waliofariki na wanne wanaendelea na huduma na hali zao sio mbaya sana.
Mmoja kati ya majeruhi hao, Hamadi Hatibu Faki, anaeleza kuhusu ajali hiyo.
Kwa kweli ilikuwa bahati mbaya tu kwa sababu ilikuwa lile roli linalokuja sisi tuko kwenye barabara naye sisi tunapinda kona ile naye anatoka huko na spidi. Sasa yule dereva wetu kamuona mapema, lakini yule jamaa sijui tuseme alikuwa lewa au ilikuwa kuna kitu anakwepa au la. Basi ndio yani yule jamaa kapiga kona hivi, yule jamaa inabidi anatufuata tu, bidi ndio ikagonga upande wa dereva kule, upande wa dereva.
Hata hivyo, madereva wametakiwa kuwa waangalifu wakati wanapokuwa barabarani, hasa katika kipindi hiki cha mvua, ili kuepusha ajali zinazoweza kupoteza maisha ya watu. Nikiripoti ni Khadija Kombo wa ZBC.